Naje?
Bukoba pazuri. Tulifika na mvua mvua. Ya, nashukuru Mungu tumemaliza kazi. Tunajiandaa sasa kurudi mjini.
Tumeshuhudia kwa pamoja mchezo wa Kagera na Yanga. Umeuonaje mchezo huu dakika 90 ambao unamalizika kwa suluhu?
Nafikiri moja kati ya mechi nzuri ni hii, mechi nzuri za ligi, si kwa sababu ya matokeo yake, lakini ushindani ambao ulionyeshwa kwa timu zote mbili. Kagera nadhani leo walikuja na plani nzuri kwa sababu unajua kwenye timu kama hizi always duniani kote timu kubwa inapocheza na timu ya daraja ya kati matokeo mara nyingi watu wanaona kama vile timu kubwa inaweza ikashinda, lakini football ndio iko hivyo. Wakati mwingine unashinda, wakati mwingine unapoteza, wakati mwingine unapata sare ama suluhu kama hivi ambavyo Yanga wameipata. Kwa hiyo binafsi nimeona mechi nzuri, nimeona mechi ambayo ilikuwa na vita kubwa sana ya ufundi kati ya mwalimu na mwalimu wa Yanga Gamondi pamoja na Minziro. Nimeona upinzani mkubwa sana wa kimbinu ambao umeonyesha dhahiri kwamba bado yani kuna vita ni kubwa sana kwenye ligi kuu kwa maana ya ushindani wa timu zilizopo.
Wanasemaga homa ya kocha mpya, pengine ndicho ambacho kimewasaidia Kagera.
Inawezekana, lakini mimi kwangu sijawahi kuamini hizo kwamba eti kocha mpya sio nini. Nafikiri ni mpango kazi tu ambao ulikuwa vizuri kwa upande wa Kagera na wamefanikiwa angalau kupata pointi moja dhidi ya Yanga, Yanga ambayo nadhani leo hawakuwa na performance nzuri. Na hawakuwa na performance nzuri ni kwa sababu ya mbinu pia za Kagera Sugar. Kagera leo walikuja na mpango wa kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Kama unakumbuka dakika kama 10 za mwanzo, kama sio 15 20, Kagera walifanya sana mashambulizi ya kushtukiza na walipata nafasi kadhaa ambazo baada ya muda fulani kupita wakarudi sasa kwenye ile wanaita kwenye eneo lao la goli lao, na kwa hapo wakapiga pini hapo, kwa maana kwamba Yanga hata wakija wanatakiwa waishie hapa na wasifike golini na wasiwe na madhara pia. Na wamefanikiwa kiasi kikubwa kwa sababu wamechagua wale wachezaji ambao wanaweza wakaleta shida pale unapowacha wacheze wakiwa free. Pacome leo amepambana lakini hakuweza kuwa kwenye kiwango chake kile kile. Kwa sababu Pacome amekuwa na changamoto hizo. Mzize hukumuona leo akisumbua, hakuwa na mechi nzuri. Hukumuona leo upande wa kushoto Kibabage, upande beki wa kushoto hakuweza kutembea kama vile ambavyo unaweza kuamini kwamba anaweza akatembea. Yao fullback ya kulia amepambana sana, lakini mipira yake ya mwisho haikuwa na madhara upande wa Kagera. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya, walijaa watu wengi sana katikati. Na walijaa watu wengi katikati kwa sababu katikati ndiko ambako kama timu inacheza katikati, maana yake ni kwamba wanauchukua mchezo. Wakiuchukua mchezo wanaleta shida golini. Kitu ambacho Kagera leo wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Pengine mtu akiangalia Kagera na akienda kwenye msimamo, nafasi waliopo, idadi ya mechi walizofungwa, walifungwa mechi 6 kama nitakuwa niko sahihi, na walikuwa na sare 4. Hii nafikiri inaweza kuwa sare ya 5 kama nitakuwa niko sahihi na kumbukumbu ambazo hazipo kwenye msimamo. Kwa hiyo unaona ukiangalia timu kwenye msimamo moja kwa moja ulikuwa unawapa Yanga alama 3 ama kufanya vizuri zaidi. Lakini football mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Wakati mwingine mnaenda kuangusha point kwenye timu ambayo hakuna mtu alikuwa anafikiri.
Maamuzi ya mwamuzi. Pengine ulitazama kuna ile ilitokea goli lilifungwa then mwamuzi akasema ni offside. Tukitazama kwenye marejeo tunashindwa kuelewa ni kama goli au tunabaki kusema tu mwamuzi ni binadamu.
Mwamuzi ndo ambaye anatoa statement ya mwisho kwamba ni goli, ni offside au ni kitu gani. Inawezekana kuna makosa ya kibinadamu, lakini mimi binafsi na baki na uamuzi wa mwamuzi. Amesema offside, basi offside. Kwa sababu yani ndio hivyo, yani wakati mwingine tunatakiwa tuelewe kwamba yeye ndio yuko pale kwa ajili ya kutafsiri sheria 17 za mpira. Inawezekana amekosea, hakuona vizuri au imekuwaje. Mimi naamini alichokisema yeye ndio tunatakiwa wote tuende nacho, kwa maana ya kuheshimu kwamba kile ameshasema offside basi ni offside, na hakuna sehemu yote ambayo unaweza kwenda kubadilisha matokeo kwamba pengine itakuwa hapana. Nafikiri twende hivyo, yani tusiwe sana tunatafuta yani kuna mpira umemalizika, mpira ulikuwa mzuri. Wakati mwingine inawezekana amekosea, lakini nafikiri tubaki na yeye mwamuzi ambaye amesema ni offside, basi ni offside na tuondoke na hilo.
Ushindani ambao leo hii Kagera umeuonesha mbele ya Yanga, uliutarajia?
Binafsi niliutarajia kwa sababu mimi ni mtu wa mpira na siku zote huwa siendi na matokeo uwanjani. Yani huwa siwezi kusema kwamba leo Kagera anashinda, leo Yanga anashinda, hapana. Siwezi kusema kwa sababu football naijua. Unapocheza dhidi ya Yanga, mwalimu huhitaji sana kutumia nguvu kuwaelekeza wachezaji.
Yaani mchezaji anajituma zaidi ya 100% kwa sababu anajua ndo mechi ambayo inamuuza, ndo mechi ambayo inatazamwa na pengine Afrika Mashariki na Kati yote, labda nusu ya watu wanatazama hiyo mechi. Kwa hiyo anakuwa ana morali ambayo imezidi ile ambayo mwalimu anaweza kumwambia. Kwa hiyo mwalimu ni yeye anachokifanya ni maelekezo tu. Ulikuwa unamuona Minziro anavyopiga kelele, namna ya kufanya, na ulikuwa unaona jinsi ambavyo Kagera walikuwa, naweza kusema walikuwa bora pengine leo kwenye mchezo kwa maana ya kuzuia zaidi na kuziba nafasi, lakini walichokuwa na walikuwa na kingine pia kwa maana ya hawakuacha distance kubwa sana kati ya mchezaji na mchezaji. Hicho ndio pia ambacho walifanikiwa pia kwa namna nyingine. Pacome ilikuwa namtolea Pacome, lakini yani nazungumza timu nzima, lakini lazima niwe na mchezaji mmoja ambaye wa mfano. Pacome alikuwa akishika mpira, ulikuwa unaona wachezaji wasiopungua wawili wako karibu yake. Akidribble watu wananyang'anya mpira, kama sio kufanya faulo wanachukua mpira au faulo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona walifanikiwa kiasi kikubwa sana kwenye kuwazuia. Yaani hawakuwaacha wacheze vile ambavyo wanataka. Unajua kwenye football kuna timu inaweza kukulazimisha wewe ucheze wao wanavyotaka na wakulazimisha wewe ufanye makosa. Sasa ukisha leo Kagera wamekataa kufanya makosa, lakini pia wamekuwa bora kwenye kuzuia hizo nafasi. Ndio maana pia unaona mtu anaweza kusema Yanga amecheza vibaya. Hapana, sio amecheza vibaya. Wakati mwingine pia unaangalia pia na mbinu za mpinzani zilikuwa bora, ndio maana wamekuwa na matokeo haya ambayo wamepata kwa maana ya alama moja.
Tumtazame nyota mpya wa Yanga, huyu ni mshambuliaji Joseph Gede. Kwa dakika ambazo amecheza, unaweza ukapata kitu cha kumzungumzia?
Ni mchezaji mzuri, ana mikimbio mizuri, lakini bado kwa muda ambao amecheza sina comment kikweli. Nafikiri kadri anavyozidi kwenda kucheza ndivyo ambavyo tunaweza kwenda kuona, kwa sababu tumeona mara nyingi mchezaji anaweza akacheza mechi ya kwanza akacheza vizuri, baadaye akaja akapotea, au akaanza taratibu, baadaye akaja akawa bora zaidi. Kwa hiyo sidhani kama ni wakati sahihi saizi kusema kwamba Joseph Gede ni mzuri au labda pengine ana changamoto fulani. Kwa hiyo nafikiri muda utaamua. Yeah.
Na matokeo ambayo ameyapata Yanga ama yamepatikana leo hii kwa upande wa Yanga, inaweza sababu pia ni kukosekana kwa baadhi ya nyota wao.
Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, lakini naamini wachezaji wote, mchezaji anayekwenda kucheza Yanga ni mchezaji ambaye yuko kwenye daraja fulani, ambaye wale wachezaji ambao wanakuwa bora zaidi ndio ambao wanakwenda kucheza kwenye klabu kama Yanga au Simba, kwenye klabu kubwa maana hiyo Azam wapi na hivyo, kwa sababu ya ubora wao. Nafikiri inaweza ikawa moja ya sababu, lakini kama wangefungwa ningesema moja kwa moja kwamba inawezekana pia ikatokea ingetokea, lakini wamepata sare, ingawa kuna makosa kidogo yalikuwa yanafanyika kwenye safu ya ulinzi. Naona bado Gift pamoja na Jobu kulikuwa kidogo kama hakuna mawasiliano mazuri, na inatokea wakati mwingine kama mjacheza pamoja muda mrefu, wakati mwingine mnaweza pia mkawa mnafanya makosa hayo, na football iko hivyo, yani ndio iko hivyo. Kama watacheza mara kwa mara nafikiri inaweza kukaa vizuri, lakini zaidi ya hapo nadhani mechi ilikuwa nzuri.
Asante sana.